Mwanaharakati Maria Sarungi amempa tahadhari naibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kwamba awe makini sana, hususan kipindi ambacho anakwenda kufanya mazoezi kwa gym, kusema kwamba kuna mpango wa kutaka kumteka. Sasa kuna ujumbe ambao Maria alikuwa ameushare kupitia Instagram ya kwake ambao alikuwa ametumia na mtu ambaye hajamtaja. Ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: Fanya unavyoweza mfikishie Heche ujumbe huu, asiende kwenye gym moja kuanzia sasa, aende gym yoyote bila mpangilio, kozi imetengenezwa hatari kwenye gym, watamlamba baada tu ya ripoti ya tume kukabidhiwa kwa rais Ijumaa. Kazi itaanza kupunguza vizuizi vyote vya kupata maridhiano, na cha kwanza kilichopo uraiani ni Heche. Sasa huu ndio mwisho wa nukuu ya ujumbe ambao alikuwa ametumiwa Maria Sarungi kusema kwamba John Heche bana atengeneze utaratibu wa kuwa anabadilisha gym, yani asiwe mtu ambaye anaenda gym moja tu, kutokana kwamba kuna mpango wa serikali ambao wameweka kwenda kuondoa vizuizi kwenye yani uraiani, na vizuizi, moja kati ya vizuizi ambavyo vipo uraiani sasa hivi ni huyu John Heche. Sasa kwamba wana mpango wa kutaka kumuondoa kabisa. Sasa Maria alikuwa ameshare ujumbe huu hapa na kushare pia na picha ya pembeni ikionyesha John Heche akiwa yupo zake gym, lakini pale chini mwenyewe akasindikiza na caption ambayo alimuaddress John Heche moja kwa moja na kuandika hivi: Kaka Heche John, lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Mimi nakuwekea hapa ujumbe hadharani ili waliokuzunguka pia waongeze tahadhari. Tukumbuke Mo Dewji alitekwa akiwa gym, so hawa wahuni wauaji kwa sasa wako desperate kuongeza umakini. Tahadhari ni muhimu. Mwisho wa siku nyie madhulumati free, anakuweka hashtag free Tundu Lissu na acheni demokrasia itawale. Nchi haiwezi kutulia kwa ushenzi wenu huu. Mwisho wa nukuu. Hii ni caption ambayo alikuwa ameiweka Maria Sarungi kupitia Instagram ya kwake baada ya kushare ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kwamba kuna mpango wa kutaka kumteka John Heche na kupigia mfano wa namna ambavyo Mo Dewji pia na mwenyewe alitekwa kipindi fulani miaka miwili mitatu iliyopita, na alitekwa kipindi yupo gym. Sasa huu ni ujumbe ambao yeye ameamua kumfikishia John Heche, japokuwa John Heche hajatoa tamko lolote kuhusiana na ujumbe huu, lakini amesema kwamba ameweka hadharani ili watu ambao wanamzunguka John Heche pia wenyewe waweze kujua kabisa kwamba kuna mpango mkali na mbaya sana wa kutaka kumteka John Heche na kumuondoa kabisa uraiani. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.